Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kwa majina yangu ni Mchungaji Tumaini Livingstone Tarimo, mchungaji kiongozi wa usharika wa Engarenairobi. Ni kama tunavyofahamu, mara nyingi nimeongelea jina Engarenairobi nikitafsiri kwamba ni neno lililotolewa, ni neno la Kimasai ambalo lina maana maji baridi. Engare ni maji, Nairobi ni baridi. Eneo hili la Engarenairobi ni eneo ambalo zamani lilikuwa ni mashamba ya NAFCO. Kwa asilimia kubwa ilikuwa ni jamii ya Wamasai iko hapa, na wafugaji wale masettlers wa zamani walikuwa wanaishi kwenye hili eneo, walikuwa na mashamba makubwa na walikuwa na mifugo mingi sana. Wazaliwa wa huku, watu wa zamani kidogo wanasema kuna wakati walikuwa wanapika ugali na maji, yani na maziwa ndio maji. Sasa ile eneo kutokana na hiyo historia lina makabila yote, tunaweza tukasema yote, lakini kwa kifupi lina makabila mengi kutoka Tanzania. Kuna Wakinga, kuna Wahehe, kuna Wabena, kuna Wasafa, kuna Wawanji, kuna Wameru wako hapa, kuna Wachaga, kuna Wapare, kuna Wasambaa, yani makabila mengi yako hapa. Na kwa kipindi cha miaka sasa 11, ni huu ni mwaka wa 11 niko hapa, nimegundua kwamba makabila makubwa mawili yako hapa ambao wanawazidi wengine, ninaona ni Wapare na Wasambaa, lakini Wawanji nao wako wengi. Sasa kwa hiyo ile eneo ni eneo kama ambalo halina mwenyeji, tuko mixture mixture, mchanganyiko. Katika ile eneo tuna usharika wa Engarenairobi. Ni usharika ambao umezaliwa kutoka usharika wa Olmolok. Olmolok ni usharika wa jirani ambao una mitaa 12 kwa sasa. Sasa Olmolok ilikuwa ina cover Engarenairobi na ulikuwa unaenda mpaka Arusha. Tulikuwa tuna mtaa mmoja unaitwa Tingatinga ambao ni diocese ya Kaskazini Kati, usharika wa wapi unaitwa wa Longido. Kwa hiyo jirani zetu hapa ni Longido. Tunapakana na Longido, tunapakana na Wiri ambao wanaelekea Sanya Juu, na upande wa juu tunapakana na Olmolok. Na Olmolok wanapakana tena na Longido, wanapakana na Imortoti. Imortoti wanapakana na wapi huku Tarakea huku usharika mmoja unaitwa Rongai, lakini pia wanapakana na Kenya. Kwa hiyo ukiwa Imortoti kuna saa minara ya simu inasoma Kenya. Hili ndio eneo letu hili, wilaya ya jimbo la Siha, kanda ya magharibi, ilikuwa inaitwa magharibi za zamani, lakini kwa sasa hivi inaitwa kanda ya sita. Ndugu zangu, kwa nini nazungumzia hii na kutoa hii brief kidogo kuhusu usharika? Ni kwa sababu tuko na tukio mwaka huu. Huu mwaka ni mwaka ambao una tukio kubwa na la kihistoria ambalo tunaamini litaweka rekodi fulani katika usharika huu. Ni tukio la Jubilee. Tuna Jubilee ya miaka 25 ya kuzaliwa kwa huu mtaa wa Ngare mjini, kwa sababu usharika una mitaa sita. Tuna mtaa wa Lemosho ambao ni mtaa mama, lakini kwa sasa ni mtaa ambao uko ndani ya hifadhi, kwa sababu watu walianzia kusali ndani ya hifadhi na wakajenga huko kanisa. Baadaye watu walipohamishwa kutoka kwenye hifadhi ya misitu wakatawanyika sasa. Kwa hiyo katika hiyo mitawanyiko wako watu waliohamishwa, tunaambiwa kutoka Rondrosi ndani kabisa ya msitu. Kuna eneo lilikuwa linaitwa sijui Sinai, huko huko ndani ya msitu. Kwa hiyo serikali ilipoamua kuwahamisha watu msituni kwenye hifadhi ili waje waishi maeneo haya ambayo yalitengwa na serikali, wakapewa ili watoke kule msituni wapishe hifadhi. Basi walipotoka wale watu kule ndipo walitawanyika, wengine wakapewa eneo linaitwa Mwangaza, wengine wakapewa eneo linaitwa Matadi. Katika michakato hiyo palizaliwa mtaa huu unaoitwa Ngare. Ngare ni mtaa ambao ulizaliwa kutoka mtaa wa Lemosho. Kutokana na umbali wa watu kutoka hapa kupanda mpaka Lemosho, waliomba wakapata eneo, wakaanzisha mtaa unaoitwa Ngare, na walianza kwenye kijumba cha mabanzi. Wakaanza kusali kwenye hicho kijumba cha mbao, Wanasema walikuwa wanapangiana zamu ya kuwahi Jumamosi ni kufagia na kunywesha maji ili vumbi. Baadaye wakapata tena eneo kubwa kidogo, ndipo wakajenga tena nyumba ya mbao lakini eneo la tofauti kidogo ambapo ndio hapa. Baadaye yuko mtu mmoja anaitwa Paulo Naibala. Huyu ni Masai mmoja ambaye alikuwa ana ardhi kubwa sana kwenye ile eneo la Ngarenairobi. Nafikiri ni inakaribia eka 1000 na kitu, kwa sababu ni eneo kubwa sana alikuwa nalo. Sasa yule ndugu akiwa na harambee, yeye mchango wake wa harambee alijitolea eka 4. Akasema nawapa eka 2, ninawapa eka 2. Akatoa eka 2, ndipo tukajenga hili kanisa ambalo tunaweza kuliona hapa. Kipindi hicho mzee kiongozi alikuwa ni Daniel Sandewa na timu yake pamoja na mwinjilisti alikuwa ni Safu Ulomi na mchungaji kiongozi alikuwa ni Elfalet Masawe. Baada ya kujenga wakawa tena na harambee, yani ndio mwendelezo wa ujenzi hivyo. Katikati ya hiyo harambee bwana yule Paulo Naibala akaalikwa tena, akasema ninaongezea tena eneo jingine, hichi kipande chenu cha eka 2 mshuke nacho mpaka mtoni. Kwa hiyo zikatoka eka 6. Kwa hiyo kanisa likawa lina eka 6. Basi maisha yakaendelea. Lakini katika ujenzi wako watu ambao walisaidia sana huu mtaa. Yuko ndugu mmoja anaitwa Bwana Njake. Ile jina lake la mwanzoni silijui vizuri. Yeye alitoa bati zote za hili kanisa. Lakini kuna ndugu mmoja anaitwa Bwana Nabure. Inasemekana kwamba hayuko hai tena, lakini familia yake ipo. Huyu ndugu alitoa vioo vyote vya hili kanisa. Nimependa kusema haya ili watu mjue na muone umuhimu wa kumtumikia Mungu. Na watu hawaulizi uwiano. Watu hawasubiri wapigiwe magoti, wanasema nafanya yote, bati zote ni mimi, vioo vyote ni mimi. Safari ikaendelea. Kwa hiyo mtaa sasa huu ulianza rasmi 2000 ndio ulizinduliwa mtaa huu. Hiyo miaka ya 2000 sasa mtaa umeendelea. Baadaye mchungaji yule alistaafu, mchungaji Masawe 2013 kama sikosei, akaongezewa tena miaka miwili, 2015 mimi nikampokea hapa kama mchungaji. Tumeendelea kujenga usharika pamoja na washarika waliokuwepo tangu 2015. Mungu akatupa neema, tukanunua tena ardhi, tukanunua tena heka 10. Kwa ujumla tuna heka 16 hapa. Tulivyoendelea Mungu akatupa neema, tukajenga nyumba ya mchungaji hapa pembeni kama nyumba ya usharika. Tukaendelea, Mungu akatupa neema nyingine, tukazungusha ukuta jengo ndani ya zile heka karibia 4 kama sio 3, tukazifunga kwa ukuta wa matofali ya block. Tukaendelea, Mungu akatupa neema, tukajenga kikanisa kidogo cha watoto wa Sunday School ambacho unaweza ukakiona pengine kwenye clip hii. Tukaendelea, Mungu akatupa neema. Tuko na maono sasa hivi tunamalizia jiko letu hapa ambalo tunafikiri linaweza likakidhi mahitaji ya wamama. Na kwa nyuma kule tena tuko tuna mpango, tunajenga hostel zimefikia hatua ya kupaua. Na kwa sababu ya hayo yote, miaka ilivyoendelea kwenda, watu wakakumbuka walikotoka. Wakakumbuka hii, kumbe tulitoka msituni tukaja huku. Wakakumbuka Mungu alikowatoa Bwana, kama maandiko yanavyosema, msisahau mlikotoka. Wakakumbuka, kumbe tulitoka kwenye nyumba za mabanzi, kumbe tulitoka kwenye viti vile ambavyo ilikuwa ukijisuguasugua hivi mara wax yako imechanika, maana ilikuwa kimegongewa kwenye udongo hapo hapo, yani ndio kiti, hakuna cha kuhamisha. Watu wakakumbuka walikotoka. Watu wa Ngare wamekumbuka walikotoka. Wakakumbuka walitoka kwenye nyakati ngumu sana, na wakakumbuka ni miaka 25 tangu hizo nyakati ambazo walianzia mahali pagumu. Wakasema huu mwaka tuutangaze kuwa ni mwaka wa Jubilee. Tusherekee, tushangilie, tumsifu Mungu na tumshukuru Mungu kwa matendo haya makuu ambayo Mungu ametutendea. Kwa basi mwaka huu tumeutangaza kuwa ni mwaka wa Jubilee, na Jubilee yetu tukaipanga katika michakato. Tutaifanya kwa hatua tatu tofauti. Hatua ya kwanza ilikuwa ni hatua ya kutangaza huu mwaka kuwa mwaka wa Jubilee, tendo ambalo lilipaswa kufanywa na mkuu wa jimbo ile siku ya tarehe 1 mwezi wa kwanza.
Kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo na ratiba za wakuu wetu haikufanikiwa. Hatua ya pili ya Jubilee hii ilikuwa ni kufanya fundraising, kukusanya pesa ambazo zitawezesha sasa mashangilio, sherehe, watu kula na kunywa na mahitaji mengine ya muhimu katika sherehe hizo. Kwa hiyo tunahitaji kujenga mnara, una gharama zake, lakini tunafanya renovation kidogo ya baraza ya kanisa letu kwa mbele ili viendane na viwango vyetu kwa sasa. Na tunahitaji pia kula na kunywa na kushangilia. Tunatamani kuwashika mkono wale watu. Tunajua ya kwamba wengine hawapo, lakini wako watu ambao tunatamani kuwashika mkono. Askofu Mheshimiwa hayati Askofu Kweka, lakini tunatamani kushika mkono viongozi wale wengine wote waliopita. Tunatamani kuwashika mkono watu waliofanya kazi kubwa, hata kama wapo tunajua familia zao zipo. Haya mambo yote ni mambo ambayo yanahitaji fedha. Sasa katika hilo sasa, tangu Januari tumekuwa na fundraising, tumekuwa na michango. Lengo letu ni kukusanya milioni 35. Na leo ilikuwa siku maalum sana ambao mgeni wetu wa heshima alikuwa ni msaidizi wa askofu, na tumeweza kukusanya fedha ambazo zinaelekea sasa takriban kufika milioni 25. Mpaka Jumapili tutakuwa tumekamilisha milioni 25. Tuna uhakika tutafikia yale malengo yetu mpaka kufika tarehe 31 ambayo ndio tarehe rasmi ya uzinduzi ya Jubilee, tutakuwa tumekamilisha hizo fedha. Kwa hiyo atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu zake zinazotenda kazi ndani mwetu. Haya yote naamini ni Mungu, si kwa uwezo wetu wala si kwa akili zetu. Haya yote naamini ni neema tu ya Mungu, kwa sababu mambo ambayo tumeona Mungu akifanya ndani ya usharika, sometimes tunaona kama hayafanani na sisi. Tunajiona wadogo, alafu tunaona Mungu anafanya mambo makubwa. Tunajiona tuna uwezo, lakini tunaona Mungu anafanya mambo kwa uweza mkuu. Tunajiona kama tuko bush, lakini Mungu anatufanya tunakuwa katika level ya watu pengine walioko mjini. Hii ni neema. Pale kuna vitu ambavyo ukiangalia humuoni mwanadamu, huoni akili, huoni elimu, huoni fedha, huoni chochote, unamuona Mungu. Ndivyo ambavyo tunaona usharika wa Ngarenairobi. Tukiangalia tunamuona Mungu. Tukiangalia matendo yanayotendeka kwenye usharika tunamuona Mungu. Tukiangalia kila kitu tunamuona Mungu. Naamini tutamuona Mungu kwa viwango zaidi tutakapomshukuru vizuri na kumshangilia na kumtukuza na kumtolea sadaka zetu tarehe 31, tutapata baraka. Na baraka hizi tunaamini zitakuwa zinatolewa kwetu na askofu wa dayosisi hii. Kuna viwango vipya Mungu ataviachilia kwenye usharika, na tutatembea spidi kubwa kuliko ile ambayo tulikuwa tunatembea. Mungu awabarikini sana ninyi nyote ambao mmepata neema ya kutufuatilia, na tunawakaribisha sana. Tunawapenda sana rafiki zetu, washarika wetu, lakini ndugu yoyote unayetufuatilia popote pale, tunakukaribisha katika usharika wetu wa Ngarenairobi. Lakini tunakukaribisha pia ukijisikia kuungana nasi kwa fedha yako, kwa maneno yako ya kutia moyo, uwe na amani. Karibu. Namba zetu unaweza kuzipata kirahisi tu, mawasiliano yako kwenye TikTok, yako kwenye YouTube, yako Facebook, lakini unaweza kutafuta mtu yoyote ambaye yuko connected na sisi uweze kutufikia, kuungana pamoja nasi. Tunatoa shukrani za pekee sana kwa dayosisi yetu ya Kaskazini ambayo imekuwa ikitulea. Kwa kweli dayosisi yetu imetulea vizuri. Ilitulea tulipokuwa wachanga. Kila wakati tulipewa ruzuku kama usharika wa misioni. Tulirudishiwa asilimia ambazo zinatokana na sadaka zetu za Epifania. Tukapata wepesi wa kutunza usharika huu. Lakini hata sasa kadiri tunavyoendelea kukua, bado usharika dayosisi yetu inatuhudumia kwa karibu sana. Wanatutembelea, wanatukumbuka katika mambo mengi. Hata kufikiwa kwetu siku ya leo na msaidizi wa askofu, tunauona upendo na tunaona moyo wa ubaba na tunaona ile roho ya kujali kwa dayosisi yetu, hasa tukizingatia salamu za msaidizi wetu wa askofu zimetamkwa, ikiwemo mchango ambao umewasilishwa kwetu kutoka dayosisi. Tuna Mshukuru sana msaidizi wa askofu, namshukuru mkuu wa jimbo. Ofisi ya mkuu wa jimbo pia imekuwa ikitulea na kutuangalia kwa karibu. Nawashukuru sana viongozi wetu wa usharika, ikiwemo mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya yubilei wa ndugu Bwana Daniel Sandewa na mwinjilisti wa mtaa na washarika wote. Mungu awabariki, Mungu azidi kuwatunza. Karibuni sana Engare, Nairobi, maji baridi.